Askari, wachana na hao wananchi, wasonge hapa karibu. Hawa wananchi hawana maneno. Basi Dagoretti hamjambo? Dagoretti hoye! Kanairo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi. Asanteni sana kwa kutukaribisha Dagoretti. Leo watu wa Dagoretti, nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya hapa Dagoretti South. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Leo nimeanza asubuhi na huyu gavana wetu Sakaja pale Mutuini, tunajenga soko ambayo itasaidia wafanyabiashara karibu 600 waendeshe biashara yao. Vile vile nimefika hapa Dagoretti kwa sababu ya mambo ya matibabu ya Dagoretti County, Dagoretti constituency. Si munajua tuko na hospitali pale Mutuini. Hiyo hospitali ambayo ilianzishwa na county wamefanya 50%. Mimi nimekuja nikaangalia, nikapima, nikaona ikiendelea vile inaendelea itajengwa mwaka ingine moja. Sasa nimeamua, mnasikia watu wa Dagoretti, ndio msiwe mnaenda mpaka huko Kenyatta kutafuta matibabu. Sasa hospitali yenu ya Mutuini nitawapatia milioni 250 tukamilishe. Sikizeni, ndani ya miezi 5, 5 months, mimi nitarudi hapa Dagoretti Mutuini kufungua hiyo hospitali ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Si mnataka tujenge hii Dagoretti? Si mlinipatia uwezo wa kufanya kazi? Hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya hapa leo. Ya tatu, mimi nimekuja pia hapa PC Kinyanjui. Nyinyi mnajua vijana wetu wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Na njia ya kupatia vijana wetu ajira ni kuhakikisha ya kwamba wako na ujuzi na taaluma mbalimbali ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekuja hapa PC Kinyanjui nikasema tuipanue, ndio vijana wengi wa Dagoretti, hii Dagoretti South, wapate nafasi ya kusoma hapa PC Kinyanjui. Na huyu KJ nimemuongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mimi niliwaambia ya kwamba mbali na soko ambayo inajengwa na county pale Mutuini, leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Lakini nataka mnisikize wangwana wa Dagoretti, lakini nimeona hii shamba haiwezi kutosha peke yake tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha Bwana Hinga yuko hapa na Alice Wahome yuko hapa, kwamba hapa kwa hii kiwanja tujenge nyumba zingine 500 kwa affordable housing, ili vijana wa hapa wapate ajira na watu wa hapa wapate mahali ya kuishi, ile inaitwa affordable housing. Dagoretti hoye!
Mimi nataka vijana wa Dagoretti mnisikize. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mbona sikii sauti yenu bwana? Muko area? Sikizeni. Sikizeni. Kazi kubwa, tatizo kubwa ya vijana ni kukosa ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Muliona juzi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration, na niliwaambia tunahitaji vijana 50,000. Vijana 22,000 tayari tumewaajiri, wanafanya kazi saa hizi. Tunaongeza vijana wengine 30,000. Wewe KJ na MCA wetu wa hapa, mupange ili vijana wa Dagoretti wajumuishwe katika hiyo program. Vijana wa kutoka Dagoretti waingie kwa hiyo program ya Climate Works ili hata na wao wapate ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kwenda mbele. Tumekubaliana na Dagoretti? Ya mwisho hapa mbele tunaenda leo kuanzisha ICT hub ya Dagoretti hapa. Pale ni mahali vijana 300 400 watapata nafasi ya kutengeneza ajira kutumia digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana wa hapa pia wanafanya kazi mitandaoni na wanapata ajira na wanapata pesa na wanajisimamia. Na tumepatia pesa huyu mjumbe wenu afanye hiyo ICT. Mimi naenda kufungua leo, ndani ya 4 months iwe hiyo ICT imekamilika. Ikikamilika, mimi nalete kompyuta 200. Mimi nitawaongezea internet. Bwana Kabogo yuko hapo, huyo Kabogo ataweka internet mahali pale. Wapi Kabogo? Yuko hapa area, ule mtu wetu. Haya, huyu William Kabogo yuko hapa. Mheshimiwa Waziri, hii ICT ikikamilika, weka kompyuta 200 hapo, unganisha internet, walimu tutawapatia wa kuwafundisha, na upange vile hawa vijana watafanya kazi mitandaoni. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ujerumani, kampuni iko everywhere, kama vile vijana wengine wa Kenya wanafanya kazi hiyo. Dagoretti hoye! Mimi nataka niwaulize Dagoretti, sawa sawa, si mnataka tusongeshe Kenya mbele, tusukume Kenya iende mbele kwa miradi na mipango ya maendeleo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Dagoretti. Mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba Kenya inabadilika, na mimi nataka niwahakikishie kwa ile mpango yetu ya Social Health Insurance, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile ya mbele ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ya watu ambao wako na ajira na watu ambao wako na uwezo, lakini tumesema hii ya SHA ni ya kila mwananchi, yule ambaye ako na kazi na asiye na kazi, yule ako na uwezo na asiye na uwezo, wote tutahakikisha ya kwamba wataenda hospitali watibiwe, na gharama ya mahospitali ilipiwe na bima ya serikali ambayo kila mtu atajumuishwa. Kwa hivyo nawapenda sana watu wa Dagoretti.